Yako ulitumia mamlaka mbaya. Wacha Kenya iwe na amani. Wewe unataka kuamsha wale watu tunajua ni kwamba ni vibaraka vyako, project ambaye wanaenda kupinga jamii ya Waluhya wasichukue uongozi. Sisi tunataka Mheshimiwa William Ruto akimaliza mamlaka, rais wa Kenya atoke jamii ya Waluhya hapa Western Kenya. Nyinyi watu hapa mnaungana na mimi? Mnasema Kenya iwe na amani? Mnataka kwamba Kenya isiwe na ukabila? Hivyo ndivyo tunawaambia watu ambaye walichukua pesa wakafanya ufisadi. Sasa hiyo pesa imerudi kununua watu kama mchele mchele. Hapa watu wa nyumbani hapa, mnataka maendeleo ama mnataka siasa duni? Hebu mnionyeshe mkono kwamba nyinyi mnataka maendeleo. Sisi tunawaonya wale, Kenya inahitaji amani, na sisi tunasema rada ya nchi ni amani. Tuseme hivyo, rada ya nchi ni amani. Wale walitumia mamlaka miaka 10 bila kujali maisha ya watu. Na mimi nataka kusema politics of confusion will not help the country. Rather than we want somebody ambaye ameenda retire aende apumzike. Wewe ambaye tunajua usiku unapanga nini, wewe ambaye unasema Waluhya wasiingie kwa cheo ya kurithi nchi, tunajua your division umeanza, lakini watu ya Kabras wanakuambia riswa. Watu ya Kabras mnasemaje? Hebu mnionyeshe mkono kama hamtaki hiyo siasa. Watu ya Kabras niwaulize swali. Siasa ikitoka kwa William Ruto iende jamii gani? Iende jamii gani? Western Kenya. Iende jamii gani? Western Kenya. Tuseme hivyo, Western Kenya. Rafiki wenu wa karibu ni sisi, na sisi tunajua mwaka huu mmefanya decision, na mimi naamua kwamba na nasema kwamba yule anaweka pesa kwa mkono ya watu kupigana, ashindwe ama asishindwe, aende asiende. Unajua anafikirianga nyinyi msipoweka hapa sauti, wanafikiri nyinyi mnaunga huyo mtu ama aende kabisa. Hebu nione tena mkono yake kwamba huyo mtu hatutaki siasa duni. Siasa ile tunataka ni ya maendeleo. Ama nyinyi mnasema namna gani? Mnataka maendeleo? So mimi nataka niwachie hapo, nipatie Mheshimiwa Dako.